Data Sports, no bla bla. Nahodha wako ni mimi, naitwa Nicholas John. Wengi hupenda kuniita Cisco J, lakini nikukumbushe tu ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo. Hawa ni mabingwa kweli kweli wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC floor namba 1, chumba namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Karibu na wakati huu tutakwenda kutazama mchezo wa fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika, Young Africans wakiwa wenyeji katika dimba la Benjamin William Mkapa siku ya Jumapili watacheza na USM Alger. Tupo na mchambuzi Ramadhani Mbwaduke ambaye alikosekana siku kadha wa kadha kutokana na matatizo makubwa ambayo yamemkuta. Ramadhani Mbwaduke, awali ya yote kwanza nitangulize pole sana kwa niaba ya watazamaji wetu wa Data Sports kwa tukio kubwa ambalo limetokea hivi karibuni la kumpoteza mama yetu kipenzi.
Naam, naam, naam. Yeah.
Pole sana.
Shukran jazilan.
Ndio.
Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi na Mwenyezi Mungu, kwake tutarejea na atatupa jaza yake.
Yes. Ndio.
Mwenyezi Mungu amemtwaa kiumbe wake, amemaliza siku zake duniani, na ndio namna si wengine tunatakiwa kuwa tuna subira, kwa sababu hakuna namna ambayo Mwenyezi Mungu atatulipa malipo yetu bila kupitia njia hiyo ngumu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hatimaye siku ilifika, tumemzika Jumapili katika makaburi ya Mwenye Mkuu Magomeni Mapipa.
Ndio.
Yes, kwa sababu alikuwa anaishi kwetu tulikozaliwa na kukulia Magomeni Mikumi hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo nashukuru ushirikiano wa kutosha nilopata kupitia nyinyi Data Sports na wadau wengine walikuwa wengi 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 sana watu siku hiyo.
Ndio. Ni kweli.
Kina kamanda mstaafu wa polisi katika mikoa mbalimbali, Jamal Rambo alikuwepo, alikuwepo kina Madaraka Suleimani mzee wa Kiminyio, alikuwepo kina Mohamed Mkweche, walikuwa wengi wengi wengi, kuwataja hapa orodha ni ndefu sana, lakini wote kwa ujumla tunashukuru kwa sababu hatimaye tulimsafirisha mama yetu kipenzi Bi Khadija Mohamed, Mama Mbwaduke katika nyumba yake ya milele kwa namna ambavyo ilipaswa kuwa.
Ndio.
Nashukuru sana, ujio ulikuwa watu wengi sana walimsindikiza.
Ni sawa.
Yes.
Bana, kwa lugha nyepesi tuseme tu kwamba mbele yake nyuma yetu, na inatupa somo kama ilivyosema kwamba tuendelee pia kutenda mema ili kutengeneza safari yetu nzuri kweli kweli.
Yeah. Mema. Amin, amin. Sote tutakwenda huko huko, tunatofautiana tu siku, saa na sababu.
Yes.
Lakini mwisho wa siku shukrani hii pia alafu iwaendee pia madaktari, wauguzi katika hospitali ya taifa Muhimbili.
Ni kweli.
Walifanya kazi kubwa sana.
Ndio.
Unajua alilazwa takriban tangu mwezi wa 12. Walifanya kazi kubwa sana hasa wodi ya Mwaisela. Wodi ya Mwaisela wodi 4, Mwaisela wodi 7, lakini pia ICU, kina Dr. Uchu, kina Dr. Dutu walifanya kazi kubwa sana sana. Lakini kama ujuavyo, matibabu tunapeana sisi binadamu, uponyaji uko kwa Allah, kwa Mwenyezi Mungu. Yeye akiamua huwa ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo hatuwezi kutaja kila mmoja, nasisitiza shukran, shukran jazilan watu wote, lakini tupo pamoja sasa, maisha yaendelee.
Yes. Ndio.
Naam.
Hakika kama alivyosema Ramadhani Mbwaduke, mbele yake mama yetu, nyuma yetu. Moja kwa moja sasa tukatizame kile ambacho kimetuweka wakati huu, lakini kubwa zaidi kama nilivyokuambia, tutakwenda kumulika mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, Young Africans dhidi ya USM Alger. Ramadhani Mbwaduke, tuanzie katika hatua ya nusu fainali.
Naam, naam. Ndio.
Tumtazame mwenyeji wa mchezo huu Young Africans katika mchezo wake wa nusu fainali alikutana na Marumo Gallants kutoka pale Afrika Kusini.
Marumo Gallants. Yeah.
Mchezo wa kwanza ulipigwa kwa Mkapa, Yanga Afrika alishinda mabao 2-0.
Kwa sifuri. Yeah.
Mchezo wa marejeano ulifanyika Afrika Kusini, Yanga Afrika pia alipata ushindi mabao 2-1.
Kwa moja. Yeah.
Tumtazame mpinzani wake USM Alger.
Yeah.
Yeye mchezo wa nusu fainali alicheza na vijana wa ASEC Mimosa kutoka Ivory Coast.
Dhidi ya ASEC Mimosas. Yeah. Ivory Coast. Yeah.
Mchezo wa kwanza ulipigwa Ivory Coast, ulitamatika kwa tuseme sare, ni suruhu.
Yeah. Suluhu bila bila. Yeah, yeah.
Yes. Mchezo wa pili ulipigwa Algeria.
Yeah.
Mwenyeji USM Alger alishinda mabao 2-0, akakata tiketi ya kuungana na Young Africans katika fainali hii ambayo itapigwa Jumapili katika dimba la kwa Mkapa.
2-0. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa ujumla, tutarajie kuona mchezo wa aina gani Ramadhani Mbwaduke?
Ndio. Kwa ujumla kama ilivyo mechi ya hadhi ya fainali yoyote ile, hii nayo itakuwa mechi ya kusisimua, mechi nzito, mechi ya kihistoria kwa timu zote mbili, kwa sababu kila mmoja itataka itwae kombe hili.
Yes. Ndio. Ni kweli.
Wamefika fainali kwa msimu huu ili rekodi iandikwe kwamba msimu wa 2022 23 bingwa alikuwa Yanga au bingwa alikuwa USM Alger.
2 2023. USM Alger, yes.
Matarajio ya Tanzania na dua zao wote kwa pamoja chini ya Amiri Jeshi Mkuu Madam President Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuona kwamba Yanga inalitwaa taji hili na kwa kuanzia hapo kwa Mkapa kupata ushindi mnono ili kuwarahisishia kazi katika mechi ya marudiano.
Ndio. Okay.
Lakini kiufundi natarajia kwa mechi iwe ya Kama hawatabadilika USM Alger huwa wanacheza kijanja janja sana wakicheza away, wakicheza ugenini. Kwa sababu hii mechi ya nyumbani na ugenini, bila shaka wataendeleza kile ambacho huwa wanafanya pindi wanapocheza ugenini.
Ndio.
Kwa mfano umetoka kuitaja hiyo mechi dhidi ya ASEC Mimosas ilipochezwa kule Ivory Coast na ikaisha kwa matokeo ya suluhu bila bila.
ASEC. Yes. Suluhu, yes. Ndio.
Au mabwana mechi nzima walipiga mashuti matatu tu. Na maanisha wana fainali ya USM Alger.
Okay. Ndio.
Mashuti matatu tu, na hayo yote yalikwenda nje ya lango.
Ndio.
Kwa lugha nyingine hawakuwa na shots au mashuti ya kulenga lango, walikuwa na sifuri.
Ndio.
Si ndio? Lakini mwisho wa siku mechi ilisha bila bila, kwa sababu walikwenda kwa mpango kazi kuhakikisha wanapata matokeo.
Ndio.
Wanafanyaje? Wana katika kikosi chao cha mwalimu huyu Benchika, mwalimu Benchika, Abdelhak Benchika. Yeye kwa kawaida mfumo wake mama ni 4 2 3 1.
3 1. Yes.
Wakati mwingine huwa ananyumbulika kulingana na mwenendo wa mechi.
Ndio.
4 3 3, lakini zipo baadhi ya mechi huko nyuma ashawahi kutumia 5 4 1, ashapanga pia 4 5 1, ashapanga pia 4 4 2.
Ndio. Yes.
Amekuwa akinyumbulika nyumbulika kulingana na mwenendo wa mechi. Sasa katika mechi iliyopita dhidi ya ASEC alipanga 4 2 3 1. Golikipa alicheza kama kawaida Osama Ben Bout, namba 2 Saad Redwan.
Okay.
Huyu Ben Bout golikipa ni namba 25 mgongoni. Namba 2 Saad Redwan, yeye nambari 19 mgongoni. Umri miaka 26.
Ndio.
Kushoto alicheza Haitham Lusif, yeye mgongoni namba 12, umri naye miaka 26 vile vile.
Ndio.
Alafu katikati walicheza mabeki wawili wakati, kwa maana ya Adem Alilet mgongoni namba 21, alafu alikuwa na mwenzake anaitwa Zinedine Belaid mgongoni namba 4.
Ndio.
Alafu wale wawili wa mbele pale kulikuwa na Osama Chita mgongoni namba 6, alikuwa pamoja na kuna mtu anaitwa Brahim Benzaza mgongoni namba 14.
Okay.
Hiyo sasa ni 4 2 imekamilika. Tatu yake sasa ilikuwa alianza na Abdel Karim Zuari, alianza mgongoni namba 11, alikuwa anatokea upande wa kulia, I mean wa katikati.
Okay.
Wa kulia alikuwepo kuna mtu anaitwa Islam Merili mgongoni namba 8.
Ndio.
Halafu kushoto alikuwa Tumisang Orebonye, huyu ni raia wa Namibia, alikuwepo upande wa kushoto, umri miaka 27.
Okay.
Hao mabeki wakati wote waliowataja Adem Alilet pamoja na mwenzake wote wana miaka 24 24, namaanisha Zinedine Belaid.
Okay.
Alafu center forward pale namba 18 mgongoni anaitwa Aymen Mahias, ndo alikuwa namba 9. Lakini katika kucheza kwao sasa, tofauti na misingi ya 4 2 3 1 ambayo kwa kawaida timu kishaona hivi maana yake yenyewe inamiliki zaidi mpira.
Ndio.
Wao hapana. Wakiwa ugenini kama walivyocheza dhidi ya ASEC, kulikuwa kuna wachezaji 7 muda wote wapo nyuma ya mstari wa kati ya uwanja. Umeshaelewa hapo?
Ndio.
Maana yake wa mabeki wa kati, alafu wa mabeki wa pembeni kwa maana Redwan Saad anakuwa kwa mbele yao kidogo, alafu na huyu pembeni namaanisha Lusif Aithem anakuwa kwa mbele kidogo, anacheza kama kavi fulani hivi, si ndio?
Ndio.
Lakini wakati sasa hapa nazungumzia Usama Chita pamoja na mwenzake Benzaza walikuwa mbele yao, lakini wengine wote walikuja kati isipokuwa wachezaji watatu tu ambao walikaa kutokea mstari wa kati wa uwanja wakajipanga kama kamstari hivi kalikokaa upande. Yani bwana Cisco na watazamaji wako, ni pale katikati ya uwanja kuna kamstari hivi kimekaa hivi.
Ndio.
Aise, kuna haja tutafute nani whiteboard tuonyeshe.
Yes, na hilo liwazo zuri sana.
Naamini mko mbioni. Sawa, basi tutafafanulia zaidi kama itapatikana kabla ya mechi ili tuonyeshe vizuri. Lakini ni kwamba walijipanga katika namna ambayo pale katikati ya duara la uwanja mbele yake ndio alikuwa center forward, na maanisha Ayman Mahias, halafu wengine wawili walijipanga kulia kwake kwa kurudi nyuma kwa namna ya mshazari diagonal, yani hawajanyoka wamerudi, simeshaelewa hapo.
Ndio. Ndio. Okay. Yes.
Huyu namaanisha alikuwepo huyu Abdel Karim Zuari namba 11, halafu pembeni kabisa alikuwepo huyu Merili, anaitwa Islam Merili.
Ndio.
Kwa hiyo walikaa kwa mtindo huo.
Okay.
Maana yake ni nini sasa? Tena huyu Islam Merili alikuwa katikati sasa ya ule mstari. Maana yake waliozidi mbele ni wawili tu, kwa maana Abdel Karim Zuari pamoja na center forward, nazungumzia Ayman Mahias.
Ndio.
Waliobaki walikuwa nyuma nyuma nyuma, kwa maana beki wa kulia Saad Redwan beki wa kushoto, Haitham Lusif na wengine wote wako nyuma, yani kwenye nusu yao.
Okay. Okay.
Hili lilifanya kuwe na ukuta mgumu sana kiasi kwamba ASEC Mimosas walipata wakati mgumu katika kucheza. Mpira ulichezwa, wale mabwana umiliki wao mpira ukufika hata 40% kwa maana ya USM Alger.
Ndio.
Karibu 35% tu. Mwisho wa mechi ikaisha bila bila. Ndio hiyo tunakwambia walipiga mashuti matatu tu, yote hayakulenga lango.
Hayakulenga lango. Ndio.
Kwa hiyo walipata walichokitaka wao wakiwa away, wakiwa ugenini. Wakikufunga poa, lakini sio malengo yao. Sio malengo yao. Wao wanataka walau wapate sare. Sijui wanajiamini nini. Kwao hawakuachi, kwa sababu bwana Sisco, nikukumbushe, kuanzia hatua ya makundi mpaka hapa tulipo kwenye fainali, maana sisi tushacheza mechi 10, 6 za hatua ya makundi, 2 robo fainali, 2 nusu fainali, si ndio?
Ndio. Ndio. Okay. Ndio. Robo fainali, mbili tena nusu fainali, ndio.
Kwa jumla mechi ngapi?
10, yes.
10. Katika 10 hizi hakuna aliambulia sare nyumbani kwa USM Alger.
Wote ni vichapo tu.
Wote ni vichapo tu, kwa sababu ASEC katika mechi ya marudiano walienda kufungwa 2-0, sawa eh?
We. Okay. 2-0, yes.
Lakini wao wakiwa away ugenini, kwanza lazima nikumalizie hizi rekodi wakiwa nyumbani. Wakiwa nyumbani wote wamewafunga, jumla wamefunga mabao 13 katika mechi 10, ila wao wameruhusu bao moja tu. Hilo bao moja waliruhusu wakati wanawafunga Al Akhdar mabao 4-1, ndo wakaruhusu hilo moja.
Ndio.
Wengine waliokufa pale ni pamoja na Marumo Gallants walikufa 2-0, lakini Saint Eloi Lupopo ya Kongo walikufa 3-0, sawa eh?
2-0. Ndio.
FAR Rabat, vinara wa ligi kuu ya Morocco hivi sasa tunapozungumza, wanazikimbiza Wydad, wanazikimbiza Raja. Wao ndio wanaongoza katika ligi kuu ya Morocco, Botola, ligi namba 1 kwa ubora barani Afrika, ikiwa na pointi 175.
Ndio.
FAR Rabat walipokwenda kwa USM Alger walifungwa 2-0, sawa.
Ndio.
Kwa hiyo hapo USM Alger 2-0, ASEC wameenda wakafungwa 2-0. Maana ya bila bila tulitoka kuisimulia hapa ni ile ambayo ilichezwa Ivory Coast.
Okay.
Kwa hiyo marudiano walifungwa 2-0 USM, I mean ASEC. Kwa 2-0 kwa ASEC, 2-0 FAR Rabat wamekufa. Marumo 2-0,
2-0 Marumo, yes. 3 Lupopo.
3-0 Lupopo, 4-1 Al Akhdar ya Libya. Kwa hiyo ukijumlisha hapo utaona ni mabao 13, alafu wameruhusu moja tu.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo unaona hapo performance, yani kiwango cha ufanisi wakiwa kwao ni 100% ushindi.
Ndio.
Yes, wamepata pointi zote 15 zilizostahili kati ya 15, kwa sababu nyumbani ni mechi 5.
Ndio.
Katika mechi 10, 5 ni ya nyumbani.
10, 5 nyumbani, 5 ugenini.
Wameshinda zote pointi 15 kwa 100%. Sawa. Wakiwa ugenini sasa. Ndio maana nasema wakiwa ugenini wao wakipata ushindi poa, lakini sio malengo yao. Wakiwa ugenini hawajawahi kushinda. Sawa.
Ndio.
Wakiwa ugenini wamepata sare 3, wamefungwa mechi 2. Wamefungwa na Marumo Gallants 2-0, wamefungwa na FAR Rabat 3-2.
Ndio. Goli 2-0, yes. Ndio.
Nyingine zote wametoa sare. Sare ya 1-1 na Saint Eloi Lupopo 1-1.
Ndio.
Sare na ASEC Mimosas, sio sare, suluhu 0-0.
Ndio.
Sare na Al Akhdar ya Libya walipokwenda kule Libya, sare 1-1.
Ndio.
Kwa hiyo utaona hapo wakiwa ugenini wamefunga mabao 4, wameruhusu mabao 5.
Okay.
Sare 3, wamefungwa mechi 2. Sababu hizo mbili walizofungwa na hizo Marumo 2-0, wakafungwa na FAR Rabat 3-2. Kwa jumla ya mabao wakiwa ugenini wamefunga 4, wameruhusu mabao 5.
Okay.
Sawa. Sababu matano haya, hebu tukiangalia vizuri, matatu wamefungwa na FAR Rabat, si ndio?
Ndio.
Sio matano, ni mengi. Matatu FAR Rabat, mawili wamefungwa na Marumo, ngapi?
FAR Rabat, Marumo, yes.
5 eh? Alafu bao moja kwa Saint Eloi Lupopo 6, bao moja kwa Al Akhdar 7 eh?
Lupopo. 7, ndio.
7. Kwa hiyo jumla tunapata 7.
Mabao 7, ndio.
Mabao 7, wameruhusu mabao 7. Wao ya kufunga ni zile 1-1 3 kwa mabao 3, alafu akafungwa 3-2 na FAR Rabat. Kwa wao ugenini wamefunga mabao 5, wameruhusu mabao 7.
7, ndio.
Nyumbani kwao wamefunga 13, wameruhusu bao 1. Unaona? Sasa katika ile mikakati yao ya kucheza ugenini ambako kushinda sio namba moja kwao.
Ndio.
Wakikufunga bahati mbaya sawa, lakini ni matarajio yangu hata kwa Mkapa wakija, lengo lao ijapokuwa ni fainali ni kuhakikisha wanapata walau sare, wa control damage, wadhibiti athari langoni kwao, ili ukienda kwao wakufunge.
Okay.
Kwa hiyo matarajio, uliniuliza hii mechi itakuwaje, natarajia kwamba Yanga wataumiliki sana mpira.
Ndio.
USM Alger watazuia sana kwa mtindo huu ambao wameufanya walipocheza dhidi ya ASEC Mimosas.
Yes.
Utaniambia Yanga sasa watafanyaje sasa? Yanga ikibidi wafanye kama walivyofanya Marumo Gallants. Marumo Gallants Waliwafunga mabwana 2-0.
Ndio.
Wafanye kama walivyofanya FAR Rabat. FAR Rabat waliwafunga wa 3-2.
Waliofunga 3-2, yes.
Wengine wote walishikiliwa kwa sare ambayo wao ndo malengo yao. Sare poa. Wakikufunga bahati mbaya.
Ndio.
Kwa sababu unaona hapa trend yao mechi zote. Walifanyaje Marumo Gallants? Siku walipocheza na Marumo Gallants. Marumo Gallants kwenye mpangilio wao, si wanajua wao wako wanazuia sana.
Ndio.
Na wao waliacha watu watano hawatoki katika tunasema average position. Nafasi za wastani. Wachezaji watano walikuwa wavuki mstari kurudi huko kwenye eneo lao Marumo Gallants. Sisi tunaelewana? Kwa muda wote watu watano wapo kwao kule wanagombania ili kusubiri chochote kitakachotokea.
Ninakuelewa vizuri sana.
Kuwafanya hivi matokeo yake kuna wafanya wao hawana amani, matokeo yake fursa zinapatikana, unafunga mabao.
Ndio, ndio. Wanacheza kwa pressure. Maana ukiangalia idadi ambayo wapo kwenye eneo lao wanaona bwana tukiwasahau kidogo tu hapa kazi.
Yes. Ndio, ndio. Yes. Yes. Kwa hiyo inawapunguzia ile composure, utulivu katika kuzuia.
Yes.
Wakapata mabao mawili Marumo Gallants, si ndio?
Ndio.
Lakini kingine kujua. Hivi tumesema wamefunga mabao 13 nyumbani.
Ndio.
Away wamefunga mabao mangapi?
Wamefunga mabao 5, wameruhusu mabao 7.
Matano. Mabao 7.
Yes.
Nyumbani wamefunga 13, wameruhusu moja. Kwa ujumla kwa wamefunga mabao 17, wameruhusu mabao mangapi? 8.
Kwa jumla tuko wamefunga mabao 15.
17 jumla.
17, okay.
Si yale unachukua ya nyumbani 13, halafu ya away matano 18.
18.
Wao wameruhusu mabao 8 kwa sababu away wameruhusu 7, nyumbani wameruhusu 1.
Unachukua 7, ndio, nyumbani 1, ndio.
Hasa ya mabao 17 kwa kuruhusu 8 wakiwa katika mechi hizi 10 mabao ya 17 yamefungwaje bwana Sisco?
Ndio.
Hili ni jambo lingine Yanga wanapaswa kujua ili kuhakikisha kwamba hawatadhurika, kwa sababu tunasema mechi 10 zinaonyesha walizocheza, mechi 5 za away za ugenini, lengo lao mama sio kushinda ila wasifungwe.
Yes. Ndio. Ndio.
Lakini ukijichanganya wanakufunga vile vile.
Wanakufunga vile vile, yes. Ndio.
Yes, na hasa katika finali. Iko hivi. Wao katika hizi goli 17.
Ndio.
Hapa nisikize vizuri na watazamaji wako.
Yes, doctor.
Ni wajanja wajanja mno. Yaani kwenye ile open play hivi kucheza sijui mnautafuta kapiga kampa kampa tena. No. Wao hawa sio hivi. Magoli yao hawapati kwa mtindo huu. Hata wakizicheza hizo pasi sio kwa sababu kutafutia bao. Mabao wanayafunga kama ifuatavyo. Katika magoli 17 bwana Sisco.
Ndio.
Hapa msisitizo, nisikilize vizuri.
Nakuelewa vizuri sana.
6 yametokana na kona.
Mabao 6.
Unajumlisha hapo. 6 ni kona. Yaani wao wakipiga kona mjipange.
Okay. Wana watu wazuri sana wa kuzitumia hizo kona.
Kona bwana, kona. Wazuri wenyewe ni pamoja na Zinedine Belaid urefu futi 6.
Ndio.
Huyu Redwani huyu, Saad Redwani beki 2, si ndio? Lakini urefu futi 6. Sawa?
Ndio.
Sasa hawa pamoja na huyu Adem Alilet ndio miongoni mwa wanaoenda kufunga hizo kona. Na kona zao huwa zinapigwa, tuna kitu tunasema outswinger. Kwa watazamaji wako nafafanulia. Kona inapopigwa kuna mipigo aina mbili. Ukiondoa short corners, yani ukiondoa kona fupi, kona zile za kwenda katikati pale zipo za aina mbili.
Ndio.
Kuna in-swinger na outswinger.
Ndio.
In-swinger iko hivi. Hizi glasi tufanye ndo milingoti ya bao.
Yes.
Akipiga kona, tukisema in-swinger ni ile ambayo inaingia.
Inaingia.
Kwa hiyo hata asipoigusa mtu inaweza kuingia wavuni. Tunaita in-swinger.
Ndio.
Lengo lake ni kwamba mpigaji miongoni mwa option anazotaka ni iunganishwe na watu, lakini namba moja ni kwamba akizubaa kipa iingie.
Itafute goli moja kwa moja. Ndio.
Yes, hizo kichuya huwa anafunga, tunaita in-swinger, yani ambazo zinaweza kuingia.
Yes.
Hiyo kona aina ya kwanza. Aina ya pili ndio tunaita outswinger.
Ndio. Out single, yes.
Outswinger mara nyingi, kwa mfano hiyo in-swinger, akitoka kupiga mtu upande wa kulia, maana yake mguu wake utakuwa wa kushoto. Sababu akiipiga ndio iweze kuingia.
Ndio.
Mguu wa kulia akipiga mtu kwa mguu wa kulia, hiyo ndio tunasema outswinger, kwa sababu hatutarajii ingie langoni.
Okay.
Itakuwa inaingia yani kama wanasetiwa watu waje waunganishe kwa vichwa, kwa miguu, inatoka hivi ndani, inaingia ndani hivi ili iunganishwe, na washafanyia mazoezi.
Inatoka kwa vichwa, yes. Ndio.
Hiyo tunaita outswinger. Ikiwa kutokea upande wa kushoto, kona upande wa kushoto, ikipigwa na mguu wa kushoto kutoka upande wa kushoto, hiyo ni outswinger.
Ndio. Okay.
Tunatarajia ingie ndani iunganishwe. Ikiwa upande wa kushoto inapigwa na mguu wa kulia, ndio tunaita inswinger, ina uwezo wa kuingia yenyewe. Hapa tumeshaelewesha watazamaji wako.
Yes.
Sasa wao kona zao huwa wanapiga outswinger, yani ambazo haziingizi zenyewe, zinakuja kati ziunganishwe.
Ndio.
Na washafanyia mazoezi, wanazitumia katika mechi hizi. Mabao yao 17, 6 ni kona, sawa, matatu ni free kick, mipira ya kutenga.
Okay. Pile ya kutenga ile.
Yes, umechezewa faulo, umewekwa, wanafunga.
Moja kwa moja.
Mara wakati mwingine sio moja kwa moja, inaunganishwa au haiunganishwi, nitakuhadisia, nitakuelezea pia kingine.
Okay. Ndio tunataka hivyo vitu hiyo.
Kwa 6 jumlisha 3 za free kick ngapi hizo?
9.
9 katika 17, kumbuka. Haya. Mawili penalti wamefunga.
Okay.
Jumlisha ngapi?
Inakuwa 11.
4 mipira ya kurusha.
Okay.
Sawa.
Yaani mipira ya kurusha manne. Kwa hiyo hapo jumlisha katika 11 yako unapata ngapi?
Sasa hapo kwenye mpira wa kurusha hapo kidogo utabidi napo pia ufafanue vizuri mzee wa data, ndio.
Nitakufafanulia kabisa kabisa. Kwa hiyo 11 jumlisha 4 15.
15.
Moja counter mangapi?
Okay.
16 katika magoli 17.
16.
Kwa hiyo moja ndio open play ile ya kawaida, lakini moja hilo ni counter, wazuri wa counter pia japo wamefunga moja.
Ah. Ndio.
Manne yametokana na harakati zilizoanzishwa na mipira ya kurusha, 6 mipira ya kona, matatu mipira ya free kick.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Na wao wamefungwa mabao 8. Katika manane haya mawili penalti.
Okay.
Sawa. Mawili counter attacks. Sawa.
Ndio.
Halafu no, kuna moja penalti,
Penalti ni moja.
kuna penalti moja, kuna kona moja, alafu kuna miwili counter attacks, manne. Alafu manne yametokana tunasema defensive mix up.
Ndio.
Yaani kujichanganya kati ya mabeki na kipa wao Ben Boot. Wana matatizo eneo hili.
Okay.
Tutalizungumza Yanga wafanyeje ili watumie hizi nafasi. Au hapa hapa tuseme tu.
Ndio, ndio.
Wao mipira yote inayopigwa kwa crosses kwao. Wao si wazuri kupiga si cross na kona kufunga. Na wao wabovu katika kucheza.
Kwenye kucheza mipira hiyo, yes.
Yes. Ukiwapigia crosses ama iwe ya juu au hata pasi tu za chini mtambalizo, wanajichanganya mno kati ya kipa hapa Ben Boot Osama, mabeki wake Adem Alilet, mabeki wake nazungumzia huyu Zinedine Belaid, beki wake Saad Ridwan, beki wake Haithem Lusif.
Ndio. Okay.
Huwa wanajichanganya sana. Wakati mwingine wanajifunga. Wakati mwingine wanasababisha penalti, wakati mwingine wanasababisha faulo zinazozaa mabao. Yote yametokea katika mabao 8. Nimekwambia jinsi anavyofungwa, wanavyofungwa wao.
Ndio.
Lakini wao, kumbuka uliniambia kurusha au free kicks, wakipiga tu mtu anaunganisha kwenye free kicks na mipira ya kurusha.
Yes. Ndio.
Hapana. Wakati mwingine wafanyi hivyo. Si ulitarajia bwana Sisco unarusha pap, gombania goli pa pa pa, papatu papatu kamba.
Wanatafutwa watu pale ambao
Hapana. Wao papatu papatu wamefungwa moja. Naposema papatu papatu, ule mpira wa kugombania ule watazamaji wako.
unarushwa katikati pale, watu wanagombania gombania.
Lile wamefungwa moja. Yes, wao hizo huwa wanajichanganya, shafungwa papatu papatu moja, hiyo unaita papatu papatu gombania. Penati moja ndio zile nilikuwa nafafanua, mawili counter, manne ni kujichanganya wao wenyewe ambao mwisho wake wanaacha mpira kwa mpinzani anafunga au wao wanafunga wenyewe.
Okay.
Ashajifunga Osama Chita, kiungo huyu pass master. Anapiga pasi 307, tutamzungumza zaidi.
Na tutakuja kumzungumza huyo.
Yes, tutamjadili vya kutosha, tusile muda.
Ndio.
Amejifunga lakini wanajichanganya wenyewe hivyo. Sasa mpira unaporushwa, kwa mfano, nitakukumbusha bao walilofungwa USM, I mean ASEC katika mechi yao iliyopita.
Ndio. Ndio.
So walishinda 2-2. Mechi ya kwanza ilikuwa 2-2, mechi ya pili walishinda 2-2. Hizi 2-2, ili la pili ile walifungaje? Ilikuwa hivi, mpira ulikuwa wa kurusha uko mbele tu ya mstari wa kati wa uwanja. Maana yake wapo katika nusu ya eneo la ASEC, si ndio?
Ndio.
Aliurusha mpira ni Ridwan.
Okay.
Akamrushia nani? Akamrushia kuna mtu anaitwa Abdel Karim. Abdel Karim Zuari. Zuari alipoupata akampa Merili, huyu Islam Merili. Islam Merili akampa kuna mtu anaitwa Osama Chita. No, Islam Merili akauhamisha akaupeleka kwa mtu anaitwa Lusif.
Okay.
Haithem Lusif. Kumbuka mpira ulikuwa huku kulia.
Na hapo kwanza nimekaa kimya, nataka nikuulize vizuri baada ya kutaja cheni yako, yani mpira umerushwa kwa golikipa.
Unaona wachezaji tofauti hao. Hapana. Mpira kwa beki Redwan kaurusha kwa miongoni kwa mshambuliaji na tuseme namba 10.
Yes.
Huyu Abdel Karim Zuari namba 11 mgongoni.
Ndio.
Yeye akampasia Benzaza. Benzaza ni huyu Ibrahim Benzaza, ni kiungo namba 14. Usikumbuke na Selim Pilo Ngema naye alikuwa namba 14, huyu naye namba 14.
Yes. Ndio.
Balaa nafasi yake hii. Akaenda kwa mbele akauchukua mpira uliorushwa na Redwan kwenda kwa Abdel Karim Zuari, akampa huyu namba 14 mgongoni, namzungumzia Benzaza.
Ndio. Ndio. Benzaza, yes.
Benzaza moja kwa moja kauhamisha kaupeleka kushoto kwa beki wa kushoto aliyepanda sasa Haithem Lusif.
Okay. Ndio, ndio, ndio. Okay.
Haithem Lusif alivyoupata akampa kiungo huyo upande wa kushoto.
Ndio.
Namaanisha sasa nani? Osama Chita mgongoni namba 6. Osama Chita alivyoupata kamrudishia tena Lusif ambaye ni beki tatu.
Okay.
Alivyoupata sasa Lusif hapa sasa ndio kile anachokisema.
Ndio.
Akaupiga nyuma kwa nani? Kwa kipa sasa Ben Boot.
Okay.
Osama Ben Boot.
Ndio.
Osama Ben Boot. Ben Boot alipoupata akaupiga pap kwa center forward. Yani kwa mshambuliaji. Na mshambuliaji wenyewe hakuwa mwingine.
Ndio.
Sio Ayman Mahias, alikuwa Ismail Belkasim mgongoni namba 7. Tena katika hizi pasi nilisahau kumtaja, naye alihusika hapa. Alipopata Belkashim kamba bana, Belkashim ndo alikuwa namba 9, alikuwa ameshatoka nani, alikuwa hayupo Mahias, amecheza yeye Belkasim namba 7 mgongoni.
Ndio. Ndio.
Mahias yeye namba 18, lakini mpaka bao hilo linafungwa dakika 80 alikuwa ni Belkashim. Si umeona hapo ilivyofungwa? Yaani mpira ulikuwa upande wa kulia pembeni kwa beki wa kulia Ridwan.
Ndio.
Ridwan anamrushia Abdel Karim Zuari. Zuari anampa Belkasim Ismail. Ismail anampa Benzaza namba 14.
Ndio.
Inamaanisha Ibrahim Benzaza. Benzaza anampa beki wa kushoto Lusifa ambaye amepanda.
Anarudisha upande wa kushoto, yaani wanawachanganya.
Kwa hiyo nyinyi sasa automatically mpira ukishakuwa katika upande mwingine umehamishwa, wanaita switching hiyo.
Yes.
Nyinyi as a unit mtamove kuelekea upande ambako mpira upo.
Ndio.
Ndio kanuni zinavyotaka.
Yes, doctor.
Sasa wakati mnaenda huko, wao wanauhamisha, wamerudisha kwa kipa wao.
Okay.
Au kwenda moja kwa moja kwa kipa, sorry. Ulikuja kwa Zinedine Belaid.
Ndio.
Alikuja kuchukua mpira. No. Alilet, Adem Alilet. Beki wa wakati upande wa kushoto, Adem Alilet.
Ndio.
Alipochukua ndo kampa Benbut. Benbut alipopata kaurudisha ulikotoka kule kati, kama unakumbuka vizuri katika hizi movement.
Ndio.
Ukamkuta Belkashim namba 7 kaukokota kafunga. Wakati huu ASEC Mimosas wamevurugwa. Si ushanielewa hapo?
Yes.
Hii movement ya mpira ingekuwa kwenye mchoro ningekuonyesha vizuri. Wamevurugwa. Kwa matokeo yake ndio bao lilofunga. Mpira wa kurusha, lakini movement yake sio ya moja kwa moja.
Yes.
Zinapigwa pasi hazifiki 4.
Kuna mzunguko mkubwa sana.
Katika lile eneo ulikorushwa mpira hazifiki 4, unahamishwa. Sasa Yanga wakiona mpira umehamishwa upande, mtego huo, inabidi wawe makini kabisa kabisa.
Okay.
Hata kama ukirudi nyuma, ukirudi tu wao wawe makini kule, kwa sababu inapigwa kule na kipa Benbot.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Huyu Benbot huyu ashapiga pasi 108 mpaka kufikia hii finali. Pasi 108, 10 kazipiga kwa center forward pale mbele.
Ndio.
Tuzijue hizo. Tena moja tu ndo kapiga kwa Belkashim, 10 kampigia Mahias akicheza. Sawa? Hizi 50 kapiga kwa mbeki wa kati, tutazungumza.
Ndio.
Kwa hiyo hii ndo namna ya mabao wanavyofunga mojawapo. Lakini unaona hapa sasa hii assist imetoka kwa nani? Kwa kipa Benbut. Katika ushindi wa 4-1 dhidi ya Al Akhdar, kuna bao mojawapo. Mpira kaurusha Benbut golikipa.
Ndio.
Kamrushia nani? Kamrushia Zinedine Belaid. Zinedine alipoupata moja kwa moja kampa center forward Ayman Mahias namba 18 mgongoni, kamba. Pasi ngapi hizo?
Bwana, pasi tatu.
Kipa karusha kwa Zinedine Belaid moja.
Ndio. Ndio.
Belaid kampa center forward kamba mbili tu.
Pasi mbili.
Kwa hiyo hizi ndo staili zao za ufungaji.
Okay.
Muda mwingine uliobaki wa mechi wanacheza kiujanja ujanja, kiujanja ujanja. Wanasubiri free kicks, wanasubiri kama hawapo vile.
Unaweza kuona kama hawapo vile.
Yes. Tena kufahamu mchezo unaupiga mwingi tu. Wanasubiri free kicks nimekwambia, wanasubiri kona, wanasubiri penalti, wanasubiri mipira ya kurusha.
Ndio. Okay.
Katikati hapa isipokuwa na matukio hayo, wao wanacheza tu taratibu. Ukitaka kaa nao mpira wewe, wakiwa nao poa. Marumo waliwapatia, waliwaachia wao mpira. Waliwaachia wao mpira wakawakalisha. Yaani ile walofungwa 2-0 hawa USM Alger.
Okay.
Kwa hiyo ndio style ya mabao wanavyofungwa, nadhani nimeelezea katika mabao 17, 6 ya kona, 4 mipira ya kurusha, kuna penalti miwili, lakini pia kuna na counter wanafunga. Hii ndo style yao na free kicks 3.
Ndio. Okay.
Yes.
Ndio.
Lakini nao kufungika ndo vile nilivyosema. Si ndio?